Nimedhamiria kuyafanya mambo matano. Tumeelewana? Nilisema kwanza, nitakapokuwa rais nitahakikisha ndani ya Zanzibar kilimo kikuu kitakuwa ni kilimo cha mabungo. Hayo mimi niliyozungumza, lakini nataka niwaambie Wazanzibari, shida yetu sisi ni chakula, au sio? Shida yetu sisi ni chakula, au sio? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wenzetu waliopo wametujengea barabara, majengo alhamdulillah, hospitali, shule. Hapa nilichobakisha ni kula tu. Nawahakikishia nitakapokuwa rais mimi wa Zanzibar, mchele utakuwa kilo ni shilingi 500. Tunaelewana? Uwezo huo upo. Kwanza nitakapokuwa rais mimi nitahakikisha ndani ya Zanzibar yangu matajiri wote wataleta michele na unga na sukari, bandari ni bure, hakuna kulipa ushuru. Tumeelewana? Itakuwa chakula Zanzibar, meli zote zinafungwa Zanzibar bure, hakuna kuchajiwa hata shilingi 200. Tumeelewana? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mtanipa kura? Tunataka Zanzibar ya vijana. Zanzibar ya nani? Zanzibar ya nani? Jamani, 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 mimi nakushangaeni. Hivi mwakilishi anakaa miaka 15 hana chochote alichokifanya, halafu leo hii anakuja na kudanganya wewe tena. Mimi nawaambia watu wa Kojani, hivi sasa ndani ya jimbo la Kojani kuna wagombea uwakilishi hawalali vijijini mwao, wameenda kukodi nyumba sehemu zingine, halafu mtu huyo anakuja kuomba kura jimbo la Kojani. Nitakushangaeni sana. Tupeni kura tuwafanyie vitu vizuri ndani ya jimbo la Kojani, ndani ya Zanzibar. Tumeelewana? Vijana mpo? Vijana mpo? Nilisema na leo nasema tena, ndani ya Zanzibar yangu mimi, kila kijana aliyekuwa hana mke tunahakikisha anaoa. Tumeelewana? Na nilisema tunaanza na wake wangapi? Mpaka wangapi? Na kijana yoyote Mzanzibari atakayekataa kuoa wake kuanzia wawili, kifungo cha miaka 6 jela. Tumeelewana? Nawaambia na kina mama, mama zetu, ndugu zetu, mna aibu moja. Sisi ni Waislamu. Qur'ani inasema tuoane, tuzaane, tuwe wengi. Mwanamke yeyote ambaye atamzuia mume wake kuoa, kifungo cha miaka 3 jela. Tumeelewana? Ninazungumza hayo kwa sababu tumeelewana jamani? Zanzibar itakuwa maisha mazuri, itakuwa maisha ni rahisi sana. Nawaambia ndugu zetu wa vikosi, msiwe na wasiwasi. Askari wetu wa Zanzibar tutawalipa mshahara kama jeshi la wananchi. NRA safi! Wazee wangu wa kambini mupo? Huu uwanja huu wa kambini, Mwenyezi Mungu akitujalia, siku ya tarehe 29 mimi nitakapotangazwa tu, huu ndio uwanja niliokula kiapo. Tumeelewana? Na Wazanzibari wote walioko nje ya nchi nitahakikisha wamefika Zanzibar kwa ajili ya kuapishwa mimi. Tumeelewana? Na nawaambia ndugu zangu Wazanzibari, mkae tayari, nimejipanga za kutosha. Nitakapo Chaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, nitaleta boti 5 za spidi boti kwa muda wa miaka 2. Watu watasafiri bure. Tumeelewana? Kwa muda wa miaka 2 vijana mtasafiri bure. Mtanichagua. Bado, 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 bado. Mtanichagua.
Tutakuchagua.
Naomba mikono juu, mikono juu, mikono juu. NRA safi. Wazee wapo?
Wapo.
Wazee, sisi ni vijana wenu, tupeni kazi, tuwafanyie kazi yenu. Haya nayoongea hapa yote haya siongee kwa utashi, naongea kwa ukweli. Tumeelewana? Nawaambia kwa tume ya uchaguzi tulionao safari hii, hakuna mtu atakayeibiwa. Tume iko vizuri sana, tume haina mashaka, haina matatizo. Vijana msiwe na mashaka, atakayeshinda ndiye atakayefanyaje? Atakayeshinda ndiye atakayefanyaje? Lakini vijana nawaambia tena, amani ni jambo muhimu sana. Tuhakikishe tunaitunza amani yetu ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Bila ya amani hakuna chochote kitakachoendelea, au sio?
Ndio.
Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema baba.
Ah, kweli?
Kweli.
Mbona kimya huku? Niseme nisiseme? Kina mama mupo? Nimejipanga katika serikali yangu mimi, nitakapokuwa rais wa Zanzibar, hakuna yatima yoyote atakayetoa shilingi 10 katika swala la elimu. Mayatima watasoma bure. Tumeelewana? Na nilisema na leo nasema tena, walimu wa skuli mkae tayari, kima cha chini cha mshahara ni shilingi bilioni 1.5. Msiwe na mashaka kwa hili. Na ndugu zangu wavuvi, ndugu zangu wavuvi, mimi nawaambia tena, mimi nikipata rais, changamoto za uvuvi itakuwa ndio basi, tutamvua samaki. Au tulieni, tulieni vijana. Nawaambia tena, nitaleta meli za uvuvi, tutamvua samaki kuanzia pima 5,000 bila kutumia nguvu. Unaona? Bila kutumia nini? Nguvu. Bila kutumia nini? Na waomba ndugu zangu wa Kojani,